Leo siku ya Jumamosi tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2022, tuna furaha kubwa kwamba mradi huu wa maji umekamilika na tunakabidhi kwa niaba ya wananchi wote wa eneo hili la Mahina. Naomba mpokee kisima hiki cha maji na mitambo kama pampu, sola, betri, tanki la kuhifadhia maji, vifaa vya usafi na stoo ya kuhifadhia vitendea kazi. Naomba nitamke kuwa mradi huu wote sasa ni mali ya serikali ya kijiji na ihudumie wananchi wote bila kujali tofauti zao za kikabila, dini, rangi, jinsia na kadhalika. Tunashukuru sana viongozi wa ngazi zote wa eneo hili, wananchi wote, mafundi wote wa mradi huu ambao wamefanikisha kukamilika kwa mradi huu kwenye muda mwafaka na tayari inahudumia wananchi wote wa eneo hili. Nafikiri hizi wiki tatu nne tulikuwa tumekaa kimya, tulikuwa naangalia mafanikio na tulikuwa tukijaribu pia tuone kwamba ina mafanikio kiasi gani. Baada ya kujiridhisha ndio leo tumeamua tuikabidhi. Kama tulivyoahidi, tutaendelea kuchimba visima vinne vingine kwenye maeneo tofauti kupunguza msongamano kwenye kisima hiki cha kwanza. Tunaungana na Watanzania wote kufurahia kumaliza mwaka salama na kusherehekea mwaka mpya kwa zawadi ya kisima cha maji safi, na tunawatakia wote heri ya mwaka mpya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nafikiri tulipokuja mara ya kwanza, kwa kweli hata sisi wenyewe tulipata mshtuko kwa namna tuliona changamoto kubwa ilivyokuwa hapo kwenye ile eneo na namna walivyokuwa wakichota maji. Ilikuwa ni pale chini na maji yalikuwa akichotwa, wakati mwingine hata sisi wenyewe tulishuhudia vitu ambavyo havipaswi kuwa ndani ya maji yalikuwepo. Na baada ya kuja na wataalam, ndio sasa tukaona kwamba tutengeneze mradi kama huu ambao unaona, na mradi ambao umeshuhudia kwamba kisima kinapeleka maji kwenye ile tanki la lita 5,000, na ile tanki lina alama maalum ambayo itakupa ukiwa nje ujazo kwamba tanki lina ujazo wa kiasi gani. Nafikiri boya unaona liko chini, manake tanki sasa limejaa. Na tumeweka hapo hizi bomba sita ili kwa wakati mmoja wananchi sita yani au wanaweza wakajaza kwa mkupuo. Na baada ya kujiridhisha hizi siku tulivyofanya jaribio, tumeona kwamba utaratibu unafanya kazi vizuri, na hizi zitakazofuata labda tutaona ni namna gani tunaweza tukaboresha zaidi ili watu wengi zaidi waweze kuchota kwa pamoja. Lakini kikubwa, kisima kama kisima au visima kama visima vina utaratibu wake wa namna ya kuwahudumia wananchi. Ndio. Kwa hiyo kama ulivyosema kwamba eneo sasa tayari mmeshalihifadhi kwa namna moja au nyingine, lakini nawaombeni sana, kwanza hizi miundombinu matunzo yake, yani pasiwepo na hujuma za makusudi ili iweze kuharibu na ianze kuleta shida kwa wananchi. Lakini kikubwa hakikisheni kwamba jirani na eneo hili, yani takriban kati ya mita 50 hadi 100, pasiwepo na uchimbaji wa choo, ili maji hayo kwa namna yoyote ile yasichafuke na yaweze kuhudumia wananchi na wasipate shida ya magonjwa. Vinginevyo nafikiri kama ulivyoshuhudia, toka maji yameanza kutumika hatujasikia malalamiko yote ya manunguniko na kazi inaendelea vizuri. Kwa hiyo naomba mpokee mradi huo, na hizi zingine bado mtaendelea kutuona hapo hadi itakapokamilika. Na kazi kwa vile tumeshaanza kwenye baadhi ya maeneo, basi kazi inaendelea. Wakina mama tunawashukuru, naona kwa namna moja au nyingine adha imepungua. Siwezi nikasema imeisha, lakini imepungua.
Imepungua.
Tulisikiliza wakati ule kwamba wakina mama walikuwa na kaa siku nzima hapo kupata ndoa tatu tu au labda hata mbili, lakini sasa hivi nafikiri Wakati mwingine mpaka mnachota na siku ya pili mnasahau tena kurudi huko.
Tuna hata usipate.
Kwa hiyo mtunze nini mradi huo, na mradi pia itawatunza.
Niaba ya wananchi wote wanaopata huduma katika maeneo haya, baada sasa ya kukabidhiwa kisima hiki, kimsingi tuna furaha sana, lakini pia tunarudisha shukrani zetu nyingi zisizokuwa na idadi kwa mheshimiwa mfadhili. Ni kwamba tumekipokea kwa mikono miwili kisima hiki, na kama alivyotusihi kwamba tukilinde, ni kwamba tunahakikisha na tayari tumeshajipanga na tunao mikakati ya dhati kuhakikisha basi kwamba miundombinu yote iliyowekwa katika mahali hapa inaendelea kulindwa kwa udi na uvumba. Kwa hiyo tunasema asanteni sana na Mungu awabariki sana, lakini pia tunaomba muendelee kuwa nasi katika hatua zingine zinazoendelea.
Anthony Ngereja ni mwenyekiti wa mtaa Mahina Kati. Binafsi tu kulingana na changamoto ya wananchi wetu kuhusiana na adha ya maji, tulikuwa na shida, na kwa kujumuisha mawazo na mwenyekiti mwenzangu, Mwenyekiti George Peche wa mtaa Kagumu, tukashare mawazo pia na wananchi wetu Bwana Damas, na baadaye tukapata mawazo ya pamoja kuandika barua ya maombi ya mradi huu wa maji ambao leo tumekuja kukabidhiwa rasmi kwetu. Hivyo basi tunawashukuru sana watu wa shirika la The Desk and the Chair Foundation kwa kutuletea mradi huu ambao sasa akina mama tunaenda kwa hatua ndoo kwa hali hii. Shukrani zetu tu kwamba ziwafikie na wale wenzetu ambao wametajwa wako Uingereza waendelee kuungana nasi pia kwa namna moja au nyingine, kwa visima vingine ambavyo tutavihitaji katika maeneo yetu waendelee kutuletea. Lakini sambamba na hilo, tutaendelea kuilinda hii rasilimali na kuitunza kama ambavyo tumekabidhiwa hivi leo. Tunashukuru sana. Asante.
Kwa jina naitwa Joyce Elias, mimi mkazi wa hapa Mahina. Kipindi cha nyuma tulikuwa na shida sana ya maji. Tulikuwa tunapata maji kuanzia saa 8 usiku mpaka saa 12 jioni. Kwa hali ya sasa hivi tumepata mabomba. Huyu mfadhili aliyetufadhili tunamshukuru sana. Na sasa hivi tunapata maji kila wakati. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunaamka usiku wa manane, lakini unaweza ukapata hata ndoo tatu tu.
Kwa jina naitwa Tausi Hamisi, ni mkazi wa Mahina. Tunashukuru sana kwa huduma ya maji mliotuletea. Japokuwa hatujapata shida ya kukidhi sana mahitaji, tunahitaji visima vingine tena mtujengee, vikiwepo zaidi hata ya vitatu. Tulivyokuwa tukiamka kipindi cha nyuma saa 8 za usiku, saa 9 tukipata ndoo tatu au mbili, kwa sasa hivi tunapata zaidi ya ndoo tatu. Jamani, tunashukuru sana mheshimiwa aliyetuletea kisima hiki, anaendelea kutuletea zaidi ya.
Kwa majina naitwa Lydia Daniel au Mama Wawili, natokea mtaa Makumbusho, kata ya Mahina. Tunashukuru sana kwa mradi huu wa maji, maana mwanzo tulikuwa tunateseka sana, kwa tunaweza tukakesha hapa, unaamka saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni hujapata hata ndoo. Lakini kwa sasa hivi tumepata upungufu, tumepata neema, tunachota maji tunavyohitaji, ila tu tunaombi watuongezee tu mradi mwingine, maana huku watu tuko wengi, ili tusihangaike tena kwenye maji.
Hali ya usafi wa maji ikoje ukilinganisha na wakati ule?
Hali ya usafi wa maji sasa hivi kwa kweli hali iko vizuri, hata unaweza kunywa. Wakati ule tulikuwa tuwezi kunywa, maana tulikuwa tunashare maji na ng'ombe. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru.
Okay. Na watoto walikuwa wanapata shida gani mpaka kwenda shule? Uhaba huo wa maji ulikuwa unakwamisha vipi?
Watoto walikuwa wanapata shida sana, maanake ilikuwa inabidi hata mzazi wa mke na watoto wako kuja kusubiria maji mpaka uje upate maji watoto waende shule. Muda mwingine watoto wanaweza wasiende kabisa shule.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi tunashukuru, mzazi unamruhusu mtoto aende shule ili ubaki unapata maji, kwa sababu maji yapo bure tayari hapo.